Julie, unaweza mjibu muda mwanzo wa kunyonyesha mtoto, nusu saa, dakika 10.
So ni vizuri kwanza kwa muda wa kunyonyesha mtoto ni 6 months, kwanza miezi 6 ya kwanza, halafu tena akianza chakula unaenda mpaka miaka 2.
Lakini pia anazungumzia ile wakati.
Lakini oh, yes, wakati anaponyonya. Wakati anaponyonya kwa matiti moja anafaa akae zaidi ya dakika 15. Hiyo ni kwa sababu maziwa ya kwanza inapoanza kutoka inakuwa iko ni ile iko maji maji, hiyo inamaliza kiu. Ndo kwa maana tunasema pia mtoto hahitaji maji ya kupewa, kwa sababu inapotoka mbele iko maji inamaliza kiu ya mtoto, na iko pia rich na mambo ingine kama vitamins, minerals. Okay? Akikaa kwa dakika kidogo kwa hiyo matiti, then inaanza kuja ile maziwa mzito, inatoka ile maziwa mzito, na hiyo ndio iko nafanya mtoto anashiba, anakuwa mwili mkubwa kwa sababu iko na mafuta, protein. Yes.
Na kama ni kunyonyesha unapaswa kubadilishana.
And then haufai kubadilisha hata ukiona hii ina tona tona, kwa sababu utamgeuza tena hapa apate maji, maji tena.
Inamwaga.
So, anashiba maji anakuwa unasema mtoto nanyonyesha na haongezi, hashibi, kumbe unampatia ile fore milk, inaitwa fore milk ambayo ni maji, iko maji maji sana.
Hashibi. Kumbe. Sasa nimeshika. Na kuna huyo amezungumzia uzani, Rubina anasema miezi 7, lakini anaona mtoto wake uzani wake ni mdogo sana, ampe yogurt ama ampe nini?
Uzani huongezeka kulingana na jinsi vile mtoto anavyonyonya, na kwa kufikia miezi 6 inatakana huyu mama awe alianza kuongeza chakula kingine, complementary feeding, awe alianza kumwongezea vyakula vingine. Hivi kama bado hajamu introduce kwa vyakula vingine, ni muhimu aanze kumintroduce kwa vyakula vingine.
Vingine.
Sijui utajazia.
Aha. Na nataka tu kuna mwingine hapa Ngugi wa Chege anasema katika Twitter, ili mtoto aote jua akiwa mdogo unafaa kumtoa nguo zote kama ni kuota jua. Unajua mtoto anapozaliwa anasema kwamba asubuhi, na unazungumzia hilo.
Ni muhimu kwa
Na ni saa ngapi? Maanake kuna wengine hata saa 8 unaona anaotesha mtoto jua, inafaa.
Kuna lile jua ambalo asubuhi ni tamu, hata wewe mwenyewe kama mtu mzima una enjoy kuliota lile jua.
Yes, nyepesi, nyororo.
Ni muhimu kwa sababu inachangia katika synthesis ya vitamin D. Na hiyo inasaidia hata kuzuia mambo kama rickets. Na ni mzuri mtoto anatolewa sehemu nyingi ya mwili iwe inaweza kupata jua. That is important. Kwa hivyo kama ni anaweza valishwa vest peke yake, lile jua ni tamu, kwa hivyo mtoto hatahisi baridi. Yes.
Na ilipokuja katika cracked nipples, kuna anazungumzia, wewe ulifanyaje
Kuna nipple unapewa ya kutibu cracked nipples, alafu pia ukitake breaks kwa titi moja una take break, kwa titi nyingine una kwa sababu saa zingine unasahau unamnyonyesha tu kwa titi moja. Kwa hivyo hiyo kutake break pia ilikuwa inasaidia kuponya.
kupona? Na kuna mwingine hapa Robertina Mbula anasema swali langu ni kile ambacho ningependa kujua ni sana kuhusu utunzaji wa ngozi ya mtoto. Nafikiri hapo anazungumzia mafuta. Hey, hasa hapo ndio pengine utaambiwa sijui inapokuja kwa mafuta.
Tuna encourage oils ambazo ziko zinaweza hata lika. Nowadays we encourage oils hata za unachanganya mafuta yake na zile oils zinaweza lika. Una realize mtoto wakati anaendelea kukua, sometimes hata anaweza kula mkono. So hata vegetable oils ambazo zinaweza lika ni muhimu.
Ni muhimu. Na inapokuja kwa maziwa,
Nitaka kuchangia olive oil, coconut,
Coconut.
coconut oil,
edible, sijui kwa Kiswahili tutasemaje.
na sio ile iko na perfume, ile ambayo inaweza lika
Oils yes, oils ambazo zinaweza lika. Zile ni laini kwa matumbo ya mtoto.
ya mtoto.
Yes.
Na Julie, kwa maziwa kuna wale ambao wanauliza maziwa ya mbuzi, maziwa ya ngamia gani ni sawa kama maziwa ya mama imekosekana?
Kabla mtoto afike miezi 6 lazima uchanganye maji na sukari kidogo, usimpatie tu ikiwa whole. So maziwa yoyote ni sawa kama mama pengine hayuko, saa zingine mama amekufa na hawa watu hawana uwezo hata wa pengine formula.
So hiyo maziwa, kitu cha muhimu lazima ichanganywe, lakini iko sawa, lakini lazima ichanganywe na maji kidogo na sukari kidogo kupatia ile energy.
Aha. Kidogo na sukari. Yeah.
Yes.
Aha. Naam, Cherono alipofika kwa chanjo, wewe ulipeleka ama ukasema ah, si muhimu hizi? Susan ulipeleka?
Nililia.
Ulilia?
Nililia mara ya kwanza nililia, lakini unakuja kuzoea tu.
Ehe. Ulikuwa unalia pia mtoto akilia?
Mtoto pia akilia pia wewe unalia.
Mhm. Ehe.
Nilimpeleka sababu ni muhimu, so nilizoea tu. Then for this second one hata ni rahisi kuliko yule wa kwanza.
Ule wa kwanza.
Siku hizi hata silii, nampeleka tu, namshikilia vizuri, anadungwa, tunaondoka tunaenda.
Mhm. Na hapo ndipo Robina, kuna mmoja hata alikuwa amenitumia arafa hapa kwa, anasema kama mtoto amepelekwa hiyo chanjo, je, ni lazima mwanzo alikuwa anauliza kwa nini siku hizi kuna chanjo nyingi? Hapo mbeleni kulikuwa tuna zile basics, lakini sasa unapata ziko nyingi sana. Na je, kuna hatari gani nikikosa kumpeleka?
Chanjo, serikali imeidhinisha chanjo aina 7. Na ni muhimu kwa sababu hizi chanjo zinazuia watoto wetu ambao kinga yao iko chini kupata maradhi ambayo yanaweza ambukizana. Kwa hivyo ni muhimu wewe kama mama ambaye unajali mtoto wako upeleke mtoto chanjo kulingana na ule wakati ambao umeelezwa. Kwa sababu ukikosa, ukipita ile nafasi, unakuwa umemweka wazi mtoto wako kupatana na maradhi ambayo yanaambukizana. Chanjo ya kwanza ambayo ni muhimu ni chanjo ya BCG. BCG inakinga watoto wetu kutokana na magonjwa ya TB. Je, TB inaambukizwa vipi? Kwa hewa. Sivyo? Na siku hizi tuko na TB ya kila sehemu ya mwili, isipokuwa nywele, makucha na kuna TB.
Lakini kuna TB. Ehe.
Kwa hivyo watoto ambao wamezaliwa hivi majuzi, newborns, mwili wao uko wazi kupata haya maambukizi kwa urahisi. Kwa hivyo chanjo inazuia ama inatayarisha mwili kuwa tayari in case wawe wakumbane na hiyo hali, mwili uko tayari kukumbana na hiyo hali.
Kupigana, aha. Akiwa wiki 6 anapata ile ya polio.
Yes.
Na unaona niko tayari pia.
Naona uko juu.
Muuguzi. Tena wiki 10, kuna 14 na miezi 9 na miezi 18.
Yes, yes.
Na yote umesema ni muhimu.
Na hata BCG huwa kuna birth polio. Polio iko aina mbili. Kuna ile ya mdomo na ile ya kudungwa.
Ya kudungwa.
Ni kwa sababu polio ni maradhi ambayo yanalemaza. Kwa hivyo mama yeyote hangeweza kujifungua mtoto ambaye yuko sawa na analemaa ukimuona. Kwa hivyo ni muhimu sana mtoto akizaliwa, pindi tu anapozaliwa, chanjo za kwanza mbili ambazo anahitaji kupata ni BCG, kumkinga kutokana na TB na polio, ili kuzuia mtoto wetu asije akafanya nini? Akalemaa.
Kama.
Baada ya wiki 4, mtoto wetu anahitaji kupata aina 3 za chanjo. Apate polio, apate pentavalent ambayo inatukinga kutokana na maradhi 5, na apate pia pneumococcal ambayo inazuia watoto wetu kupata maradhi ya pneumonia.
Na sasa nikiamua niende hii wiki 6 na wiki 10 nisiende na niende 14.
Mwili wa mtoto hutayarishwa.
Julie, kwa nini unacheka? Kuna yule ambao wanafanya hivyo. Maanake unapata kuna wengine kile kitabu hawana, hata wanasahau.
Wengi, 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 wengi. Challenge ya kuruka chanjo ama kutopata chanjo kwa wakati ambao uko prescribed ama umeelezwa ni kwamba ile nguvu ya dawa inaanza kurudi chini. Kwa sababu kuna mahali ambapo hii chanjo ya kwanza, the first dose, imefikisha mwili. Kwa hivyo kama imetengenezwa kwamba at that point inatakana mwili uongezwe chanjo na unazuia, hupeleki mtoto, what does that mean?
Unamrudisha nyuma.
Unamrudisha mtoto nyuma. Na kwa hivyo maradhi yoyote yakija pale katikati inapata mwili uko wazi.
Uko wazi.
Kwa hivyo kugonga mtoto inakuwa rahisi.
Na child friendly ni sawa?
Ni sawa, imeidhinishwa na serikali.
Sio eti makali yake yako chini.
Ah, hiyo ni moshene. Hiyo ni moshene.
No, Julie, sasa nataka
Jambo ambalo ningependa kusisitiza ni kwamba serikali huwa inatoa hizi chanjo bure. Kwa hivyo inategemea na hospitali ambayo unaenda, chanjo ambazo zimeidhinishwa na zinapita katika authorization ya ama kibali ya serikali ziko salama.
Ziko sawa. Haya, sasa nataka tuzungumzie mtoto amefikisha miezi 6, umeweza kumnyonyesha kama ni hiyo exclusive breastfeeding, hasa wakati wa kuanzisha lishe. Hapo ndo sasa nataka uniambie, nianze na uji, iwe ni sijui matoke ama ni viazi ama ni nduma ama ugali.
Ugali.
Ugali. Mwanzo ilikuwa vipi kwako Cherono?
Nilikuwa nimeelezewa, so nilianza na uji kwanza.
Aha.
After hiyo tukaenda kwa malenge ya wimbi ile inaitwa uji toto, kitu kama hiyo.
Ya wimbi ama uji?
Alafu tukaanza sasa, tuko sahi kwa malenge na matoke.
Maji unampa?
Ndio, warm water.
Aha. Warm water. Juice?
No, not unless freshly pressed. Yeah.
Sisi bado hatujaanza, tunaanza this month.
Oh, good.
Na sasa umejitayarisha?
Nimejitayarisha, nimesoma, nimegoogle.
Watu wa Facebook na
Utaanza na nini?
Nitaanza na porridge.
Twitter hawa.
Kuna zingine naona zinaitwa rice porridge, kuna zingine za ya kutumia maize flour. Kwa hiyo nimejitayarisha, nimesoma.
Aha. Sasa wacha tumpishe mtaalamu wa lishe atuelezee.
Naona Chen.
Google doctor.
Susan ako ready. Ni wakati ambao mama wengi wanangoja sana kwa sababu wengi kwa ajili ya changamoto za kazi, stress, wanasema hawana maziwa, wanataka kuanza sana.
Kwanza.
So tunaanza na chakula rahisi sana, starches and cereals peke yake.
Peke yake.
Yes. Halafu mtoto anaendelea kunyonya. Wakati huo ukianzisha hiyo uji ama any cereal au starch, hauhitaji kitu kubwa. Hii tu kijiko, vijiko viwili imetosha. Don't expect eti mtoto atakunywa hii. Ati sasa mtoto hakuli, mimi namkulisha. Hakuli. Wakati huo tumbo yake bado ni dogo.
Ndogo.
So you only need vijiko viwili.
Aha.
Yes. Imetosha. Then aendelee kunyonya.
Kunyonya.
Aha.
Then wakati huo pia sasa unaruhusiwa pia kumpatia maji kidogo kidogo tu. Okay? Then unaweza anza tena. Unaanza wakati huu ni kuanza kitu kimoja
Wakati mmoja.
kwa wakati. Usimix. Kwa mfano kama ile uji inamixiwa vitu nyingi, hapana.
Sasa kama
Yes, unaanza kitu moja moja.
Kama ni wimbi, iwe ni wimbi kwa siku labda 3 ama
Kama ni wimbi, unga mahindi, yes, pumpkin, malenge, kwa mtama, yes, ama ikizidi kabisa unaweza uweka tu mbili.
Mtama.
Mahindi na wimbi, mtama na ikuwe tu starch.
Lakini usiweke iwe starch.
Yes.
Aha.
Kwa nini tunasisitiza upatie mtoto chakula kimoja at a time?
Yes.
Ukimuangalia na kumchunguza, maybe anaweza kuwa na allergy fulani.
Allergy.
Yes.
Kwa hivyo, ikiwa umechanganya hivi vitu vyote kwa
Yes.
Utajua ni nini?
wakati mmoja, hautaweza kupika useme huyu mtoto ana react ni kwa wimbi, ama ni unga ya ugali, ama ni nyama ya samaki, ama omena, ama you know.
Yes. Amereact na nini? Yes.
So ni muhimu kuanza na starches, kisha una introduce cereals pole pole, kisha ndio uende kwa vinyamanyama, proteins.
Yes. Yes. Pole pole. Yes.
Cereals, ukisema starch sasa tumeanza na uji kwanza.
Yes.
Alafu cereals unamaanisha nini?
Maharage, ndengu,
Maharagwe, dengu,
Na hiyo
njahe, those kind of
lentils.
akiwa sasa yuko kama miezi 7.
proteins.
Yes. Hapo 7.
Akisha contain starches na unajua ako comfortable nazo, unaanza kuintroduce hizi zingine
Yes. Yes.
Na hizo cereals anakula na nini?
pole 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 pole.
Ndio hiyo mnaita baby rice ama nguo msema nini?
Dr. Google.
Dr. Google anakuambia vipi?
Hiyo lazima bora ikue soft kabisa na ikue yani imeyeyuka kabisa, ndio isikue inamdhuru tumbo, kwa sababu wengine wanampatia ni kama mtu mzima. Lazima ibondwe bondwe kabisa. Hata mchele saa zile unapika ikue imeiva kabisa, unabonda kabisa, unaweka kama maziwa kidogo, ikue imeyeyuka kabisa.
Yes.
Nimesoma.
Unaongeza maziwa, unaongeza mafuta.
Na haifai kumwagika hicho chakula, haifai kumwagika hivi kama
Kuhusu maji.
Kama maji.
Yes, nafaa ikuwe thick. Yes.
Na hapo kwa kuponda, na ndipo tulizungumzia hata wiki iliyopita kublend. Julie, inafaa ama nitumie uma?
Ni vizuri kutumia yote, unaweza ni sawa, but usafi kwanza unazingatia, but for my experience inakuwa tamu zaidi ukipitisha kwa kichungi, because bado inatoka kama utamu yake. Blending ina kama inasiaga
Inaharibu nutrients.
Yes, inasiaga kabisa, chakula inakuwa laini sana, but ikitoka kwa kichungi ni kama inatokelezea vile vile utamu yake, utamu wake.
Na hata unaweza tumia.
Muhimu kutumia uma kwa sababu kufikia miezi 6 huyu mtoto anaweza fungua mdomo, anaweza kukuangalia, ana reach out kwa chakula chako ambacho pia wewe unatumia.
Yes. Yes, uma ukisiaga.
Kwa hivyo matumbo yake yamekomaa kuweza kupata kuweza kusiaga hiki chakula at 6 months. Kwa hivyo unahitaji tu kutumia uma na hizo particles pia wakati anaendelea kusiaga ndani ya mdomo inamsaidia pia kustrengthen ama kupea nguvu muscles za mdomo, na hivyo hata ataweza kuongea
Ndio anajua hata
So it's only Inarekomendiwa tu kama ni kublend ama chungi mwezi wa kwanza tu wa pili.
kwa haraka.
Basi.
Atakuwa ameanza kuzoea.
Then uanze tu, in fact akifika miezi 8 9 unaanza tu kuzi
Kuzika.
Kukatakata.
Kukatakata.
Yes.
Vyakula kama carrots, hizi macourgettes, kata pieces ambazo mtoto anaweza kushika mwenyewe na akule. Muhimu ni kwamba aweze kutafuna, iwe soft.
Na hapo sasa hata sakamwa.
Hawezi sakama manake ameanza kukula. This is between 8 and 9 months kuendelea, kwa sababu mdomo wake ushaanza kuzoea hiki chakula, na kwa hivyo anaweza hata kuchew na kuweza kupress kuisiaga vizuri.
Yes. 9 months ni mtoto mkubwa.
Aha. Na lizo tuko na Justus. Hello. Hello. Hello Justus. Naam, ni kama Justus hatumpati vizuri. Na inapokuja kwa lishe sasa, sijui mnaweza kupa ugali, ugali na maziwa ama ugali na supu?
Tumeanza tu saizi ugali na supu, lakini unabonda bonda na spoon ikae kama uji, alafu unampatia kidogo kidogo.
Susan, changamoto gani ambazo umepitia katika lishe, kumpa lishe?
I think kitu ingine hospitali inasaidia sana ni kukupatia kama nutrition plan. Ukifika 6 months daktari anakuambia lazima ukuje upatiwe nutrition plan. Anakuambia utaanza na hii, kesho uende na hii, kesho ununue hii. Alafu kitu ingine ni usafi. Watu wengi sana wanafikiria ni kama unaringa na mtoto wako ukimwambia wewe osha mkono before, tumia sanitizer ziko kwa nyumba, lakini usafi ni kitu important sana.
Tumia sanitizer kama iko.
Ndio kwanza hii mtoto akiwa 0 to 1 year anashikwa na magonjwa ndogo ndogo, watu wakiwa na homa ameshikwa wani. Kwa hivyo usafi pia ni kitu ya kuzingatia sana.
Na hata kama mtu anakuja kukutembelea, ni haki yako kumwambia usije na marashi hiyo umepaka umemwagilia kila mahali. Na wengine wakiambiwa wakifika kwa ndio nataka kushika, ambia wewe nenda kaoshe mikono zako kwanza.
Muhimu sana.
Ni muhimu. Justus, hello. Hello. Hello.
Yes.
Naam, nakupata, uliza swali lako.
Niko na swali.
Hello. Naam, ni kana kwamba hatumpati vizuri, vizuri sana. Kuna wengine hapo pia wanazidi kutuma maswali. Kuna huyu David Sharon anasema kitovu kikipitisha wiki moja kabla ya kupona kukatika ufanyaje?
Ni muhimu kuenda hospitalini muexplore, mchunguze pamoja na wale wahuduma wa afya kujua ni kwa nini hakijapona. Pengine kuna jambo ambalo hufanyi unafanya ambalo sio sahihi. Yes.
Na kuna mwingine hapa anasema very informative, thank you so much. Anasema mkewe amejifungua siku 9 zilizopita. Nafurahia sana mada yenu ya leo. Kwa hapo chakula, ningependa tu Rubina tuzungumzie swala ambalo mama ataelewa vipi kwamba ni kulingana na mazingira yako. Kama hata umeambiwa umpatie mtoto matoke, si lazima umpatie matoke kama huna hiyo matoke. Hebu tuzungumzie hilo.
Kila community, nchi yetu iko rich na kila community iko na vile vyakula ambavyo viko locally available, yani vinapatikana kwa urahisi pale mtaani.
Hivi tukisema ni muhimu kuanza na starches, vyakula vya kupea mtoto nguvu, tumia vile vyakula ambavyo viko within hapo kwa hiyo community.
Mhm. Mhm.
Kama ni western, ugali ni rahisi, mahindi, wimbi, soga, mawele kupatikana.
Mm. Mhm.
Kama ni Ukambani, vile vyakula vya nguvu ambavyo vinapatikana mahali pale ni muhimu unavitumia na una enrich hivyo vyakula na mafuta.
Ehe.
Yes.
Mara nyingi wamama wengi huwa wanachemsha tu chakula cha mtoto, na kwa hivyo kuna madini fulani ambayo huwa yanakubalika mwilini kama tu kuna mafuta. Kwa hivyo tafadhali tuache kuchemshia watoto wetu chakula, tuongeze.
Unakaranga tu kidogo, kama ni kitunguu saumu, kama ni dania, ni sawa hivyo. Na ikija kwa matunda, uanze kumpa matunda akiwa na miezi mingapi?
Hiyo miezi 6 ukianza starch moja moja, matunda pia hivyo hivyo unaanza matunda moja moja, lakini sana sana tunasema uzingatie matunda yale rich in vitamin A.
Mhm. Mm.
Wamama wanaanza matunda lakini wanasahau kuzingatia yale matunda yako yellow.
Kama kwa mfano vitamin A kama nini?
Yale matunda yako rangi ya yellow sana, papai, yes, maembe iko yellow, yes.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Ah, naelezwa tuko na mmoja kutoka Roysambu, Gesna.
Yeah.
Hello?
Hello.
Naam, nakupata, uliza swali lako ama changia katika mada yetu ya leo.
Hello.
Hello.
Kwa majina naitwa Gesma.
Ehe.
Niko na mtoto wa 8 months. Leo ndio ameturn 9 months and she weighs like 12 kgs.
Mhm. Mhm.
Hiyo weight iko sawa?
Mhm.
Alafu
Eh.
amekuwa na eczema.
Eczema. Eh.
Yes, akiwa 3, kuanzia 3 months hapo mpaka saa hizi.
Eh.
What causes eczema and what am I supposed to do as in ndio ishe?
Okay. Geoffrey, kuna Geoffrey kutoka Muhoroni. Hello.
Hello,
Naam, nakupata.
unaongea na Geoffrey.
Ehe.
Naona mjadala imeshika vizuri.
Asante.
Swali langu lilikuwa mtoto wako na wiki moja na hiyo pande ya kichwa hii yenye inadunda tuoni, so sijui issue inaweza kuwa nini, but kunyonya inanyonya, ananyonya vizuri.
Eh. Aha. Mm. Asante. Nafikiri unaweza mjibu Geoffrey.
Ya Geoffrey ambaye yuko na mtoto wa 1 week.
Na hii sehemu ya
Mtoto ambaye amezaliwa upya ama newborn ako na sehemu mbili ambazo mifupa huwa inakutana kwa kichwa. Kwa hivyo ni muhimu upande wa nyuma huwa inapona ni mbili, kuna hii ya nyuma na hapa mbele. So sielewi ni kama haioni, kwa sababu hapo mahali huwa inakuwa junction ya mifupa, na ni muhimu kukua keen. Ukiona kwamba hauioni, ni muhimu urudi hospitalini wajue, wachunguze ni kwa nini, kwa sababu kunaweza kuwa na kitu tunaita danger signs in the newborn.
Ni nini? Ni kwa nini?
Pale mahali kama pamefura unaweza kosa kupaona, na inaweza kuwa ishara ya hali inahitaji hali ya dharura kushughulikiwa.
Mm. Hivyo basi aende hospitali.
Hivyo basi aende hospitalini waone ni kwa nini haionekani.
Aha. Julie, kuna huyu ambaye anasema mtoto wake yuko miezi 9 leo na yuko na kilo 12 na pia mambo ya eczema. Mhm.
Tuko na hii kitabu ya clinic.
Mhm.
Okay.
Mhm.
So hii kitabu ya clinic iko na page ya kuonyesha kilo ya mtoto wake, for example, uzani.
Ehe, uzani. Ehe.
Okay? So kama mtoto ako, yes, kama mtoto ako na kilo 9,
Mhm. Unaweza igeuza tu hivi kidogo. Ehe. Ako na miezi 9.
kilo miezi 9, so kilo 12 iko juu, cause itatuonyesha.
Eh. Mm. Aha.
Okay?
Aha.
Kwa sababu saa hizi anafaa akuwe na kilo 10.
Mm.
So ikianza kupita hii green line inamaanisha above the green line inamaanisha mtoto kilo yake haiendeshani na uzito wake.
Mhm.
So hii kitabu ya clinic ni muhimu sana na kila mama anapewa akienda hospitali.
Na sasa hivyo basi atafanya nini? Haizi kamfanyisha mazoezi ama atapunguza viwango?
So mama kama huyo ni vizuri aende hospitali kwa sababu lazima mhudumu Chakula ama nutritionist aweze kukaa na yeye aweze kumweleza ni chakula gani haswa anampatia asubuhi mpaka jioni.
Eh. Mpaka jioni.
And kutoka hapo utajua ni chakula gani mtoto anapewa zaidi. Lakini kwa ufupi, chakula za kupatia nguvu mwili, hizo ugali, mkate, mchele, mahamri, chapati zinaongeza kilo, viazi inaongeza kilo, mafuta pia inaongeza kilo na sukari. So unafaa ujiangalie unampatia hizo chakula kwa wingi sana ama kushinda mboga na matunda.
Kwa kiasi gani? Na matunda na maji na eczema, nafikiri aende tu hospitali.
Yes. Yeah.
Aende hospitalini.
Yeah.
Hilo ni jambo ambalo liko outside, ni wide na huwezi jua kijisababu.
Wide. Yeah.
Na maanake naona muda unatupa tu kisogo. Tukimalizia malizia tu Susan, Google Mom, kwa watazamaji wetu tuelezea vipi kuhusu safari hii ya uzazi, safari ya kuwa mama na umuhimu wa kupata habari sahihi.
Kile naweza sema ni lazima uhusiane na daktari wako, na lazima pia ukuwe unajijua mwenyewe uko na uwezo gani. Ni muhimu sana kujijua kama mama. Usifanye vitu kuplease watu ama kufanya ati kwa sababu umeambiwa. Lazima uangalie uwezo wako pia, kwa sababu saa zingine umezaa, umefanywa C-section, bado uko na uchungu wewe mwenyewe. Lazima ujue unaweza fikisha mpaka wapi.
Cherono?
Nitawahimiza tu wakuwe na hiyo support system na pia wakuwe karibu na madaktari, hasa wahudumu wa watoto wadogo.
Kuhusu lishe bora?
Lishe bora kwa ufupi ni muhimu sana kunyonyesha mtoto for the first 6 months kwa sababu mwanzo itampatia boost ya immunity yake ya mtoto the first 6 months.
6 months. Na baada ya hapo?
Baada ya hapo anzisha chakula moja moja, usichanganye kama vile wamama wanachanganya uji, kila kitu, vitu mingi kwa hiyo uji wanapata.
Maanake kuna uji mtu anakuambia ameweka sijui omena, ameweka
Wanapatia mtoto omena, actually hata wewe
Maharagwe.
maharagwe, ameweka wimbi, mpaka wewe mwenyewe unashangaa.
mwenyewe ukiwekewa kikombe ya omena hapa ya uji utashindwa kunywa, si ndio?
Na unamtaka huyo mtoto afungue.
Unataka mtoto akunywe. So ni vizuri kuzingatia, lisha mtoto kidogo kidogo mara nyingi. Mtoto hali kama mtu mzima eti asubuhi, mchana, jioni. Kidogo kidogo mara nyingi na chakula bora. Yes, usikose vyakula vya nyama, usikose vyakula vya maziwa, usikose mboga, matunda, usikose vyakula vya vitamin A.
Na nataka tu umalizie Robina, kuna huyu mmoja anasema shukran sana kwa mada yenu mnazungumzia, lakini ningependa mzungumzie kuhusu, na nilikuwa nimekuambia milestones. Wakati gani utajua kwamba mtoto shingo umeshika vizuri, wakati wa kuketi tukimalizia, na pia wakati wa kutambaa, kutembea, wakati anafahamu anaanza kuzungumza sana mama mama.
Ni muhimu ku basic information ambayo tunahitaji kujua kwa milestone ni kuzungumza na mtoto. Communication from the time mtoto yuko kwenye tumbo yake hadi anapotoka na anavyoendelea kukua. Jambo la muhimu ni wakati unaendelea kuongea na huyu mtoto utajua kama ana respond kwako. Mwezi wa kwanza hadi mwezi wa the first week, mtoto ukiendelea kumzungumzia unaona anaweza kukuguza, ana respond to your touch pole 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 up to 6 months. Wakati unazungumza na mtoto unaona anaanza kusmile na wewe. Ukimchekea, ukiongea na yeye unaona ana smile back. Hiyo ni muhimu kujua kama mtoto anakuona. Manake kuna wakati ambapo unaweza ongea na mtoto na harespond.
Hata mimi kuna wakati mwingine nilikuwa tu napita tu mbele ya mtoto nione kama atanifuata. Hiyo ni mambo ya kuangalia.
Ehe, kati ya miezi 6 na miezi 9 unagundua kwamba mtoto anaweza anza kushikashika vitu hata around the house, sivyo? Kwa hivyo mtafutie vitu vya kucheza ambavyo ni safi. Manake pale unakuta akiwa anaguzaguza kila mahali, akianza kujaribu kutambaa, ikiwa environment sio safi, then utashinda hospitali kama mzazi.
Manake anaendesha.
Kwa nini? Kwa nini? Anachukua hivyo vitu anaweka mdomoni, unakuta kwamba anaanza kupata magonjwa ya kuharisha.
Na ule wakati anaanza kujigeuza geuza.
Aha. That is between the up to 6 months mtoto anaweza anza kujaribu Kujipindua. Na ni vizuri akuwe in a safe environment so that akipinduka asije akakutana na blanketi ikafanya nini, ikafunika mapua. And all this time katika hii safari yetu, from the time mtoto amezaliwa hadi mwaka mmoja, unaongelesha mtoto.
Na mtoto kumweka kwa tummy time.
Not bad for as long as uko pale kumu observe asije pengine regurgitate ama kutoa maziwa yakamnyonga.
Maziwa Ya kabisa. Kuanza kutambaa na kutembea.
Kwanza kutambaa na kutembea between 6 and 9 months up to 1 year, tunaweza patia mtoto hiyo nafasi ya kuanza kutembea. Mtoto unaona anaanza kujikaza kushikilia vitu hapa na pale, anajikaza kusimama, muhimu sana.
Kuna jambo ambalo nataka kuzungumzia kwa ufupi.
Nilikuwa nataka kuongezea pia kuko na apps zinasaidia wamama kujua ni nini ya kuencourage mtoto kuongea, akianza
Google Mom kuonyesha maneno, akijaribu kufanya nini?
Akitaka hiyo kuturn venye unafaa kufanya ndio aturn vizuri, ajizoeshe, kumkalisha, unaweza mkalisha aje, lakini niliona zikiwa helpful sana. Kwanza kumwongelesha words pia kumfundisha, kwa sababu wengine tu atamwambia a a, lakini kumbe unamfundisha kumwambia ba, pa. Kwa hivyo sasa pia unamwelimisha pia mtoto.
Na kuna hizi sitasema noises, kuna vile mtoto anakuongelesha. Wakati mwingi respond to the actions of the child, of the baby, because if you don't respond to the action of the baby, unakuta kwamba anakuongelesha na wewe humjibu. Kwa hivyo ana draw back, anashangaa mbona naongelesha mam na hanijibu.
Hasemi kitu.
Na sometimes it is just an action, a simple action ama a sound.
Ba, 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 ba.
Yes, sauti ambayo mtoto anakupea, tafadhali jibu hiyo sauti.